Haya, tuangazie taarifa nyingine hapa. Kumbukumbu za urafiki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Catherine Muthoni, mwanamke aliyenaswa na kamera wakiangua kicheko na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa mazishi ya msanii maarufu Joseph Kamaru, ndio chanzo cha pambaja kilichotolewa uchangamfu mazishini baina yao. Muthoni anasimulia jinsi alimfahamu Kenyatta tangu akiwa mdogo.
Ni video hii ambayo imesambaa sana mitandaoni na ambayo imempa umaarufu sana Catherine Muthoni, dadake marehemu Joseph Kamaru, msanii mashuhuri wa nyimbo za Kikuyu ambaye alizikwa Alhamisi.
Selina ũcio mwaigua.
Katikati ya huzuni ya kumpa mkono wa buriani nduguye, maongezi haya baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Catherine yalionekana kuwachangamsha waombolezaji wasiweze kuzuia kicheko. Pambaja za hapa na pale zikisababisha hafla ya mazishi kusitishwa, kuwapa rais na Catherine muda wa salamu. Catherine akitusimulia kuwa ni kumbukumbu za enzi za urais wa mzee Jomo Kenyatta, ambapo kijana rais alikuwa akimletea soda wakati walipokuwa wakitumbuiza wageni Ikuluni na marehemu Kamaru.
Hata siwezi kumbuka. Najua huyo ni mchezo, ni kama kitoto. Hata sijui tulikuwa tunachezea nini. Na mimi nikamkumbusha, wewe unakumbuka ulikuwa unaenda kunitolea soda? Kaniambia ndio, akacheka hiyo tu. Na alafu tulipoenda kwa hiyo mikutano, kuna pahali tulienda, akaambia watu wote kama amesimama. Ati hata Selina amenikumbusha nilikuwa naenda kumchukulia soda.
Catherine sasa amealikwa Ikuluni wiki ijayo kwa karamu.
Nikipata mtu ya kunipeleka nitaenda na mimi nikakula kanyama.
Tangu video hii ichukuliwe, Catherine hajapumzika kupokea simu kutoka kwa watu wanaomjua wakimpongeza. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.